Lakini mambo yote yanayozungumzwa ni mambo yaliyomgusa mwananchi wa kule kijijini chini. Mwananchi wa kule kijijini chini ndio yaliyomgusa. Sasa kuna maneno walikuwa wanasema hii serikali sio ya wanyonge, na mimi niliwajibu, mimi siongozi wanyonge, mimi naongoza Watanzania ambao nataka kuwajengea Tanzania tunayoitaka. Sasa kwa yote yaliyosemwa na yatakayoendelea kusemwa, yale mambo yamemgusa Mtanzania wa chini kabisa. Umeme uko vijijini unakwenda kwenye vitongoji, maji yanachotwa kwenye bomba kule vijijini, zahanati, vituo vya afya na vipimo vya maana viko mawilayani na kwa wananchi kwenye kata vijijini. Lakini elimu, mashule mazuri yamejengwa vijijini. Na nilipopita Songwe wakanambia sisi ndo mkoa peke yake tuna nani shule za msingi za ghorofa. Ina maana mtoto wa mkulima anakwenda kusoma kwenye ghorofa lenye mapangaboi, mafeni yanampepea, lakini madirisha ya vioo. Sasa huko ndiko kumjali mnyonge, na sio lazima usimame mimi na serikali ya wanyonge, hapana. Kumjali mnyonge ni kumfanyia hayo yakamgusa kule chini. Kwa nilikuwa nataka niseme hilo, na ndugu zangu na wazee wenzangu munielewe hivyo kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi kazi yetu kuwafanyia kazi Watanzania wa hali ya chini, wanyanyuke, twende nao pamoja kwenye uchumi jumuishi. Huko ndiko tunakoelekea. Sasa baada ya kusema